Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea Mwesi TV. Pia usisahau kulike na kucomment.
Wachimbaji wa madini nchini wameziomba mamlaka kushirikiana katika zoezi la kupanga kodi na makato mbalimbali ili kuweka mazingira rafiki kwa wachimbaji hao. Wakizungumza katika kikao cha kamati ya utendaji kilichofanyika mkoani Singida kilicholenga kujadili masuala mbalimbali yakiwemo kuanzishwa kwa Benki ya wachimbaji nchini pamoja na katiba, Rais wa Wachimbaji John Bina amesema wanachohitaji ni ushirikishwaji katika kupanga kodi na tozo hizo.
Ni hizi tozo. Tozo hizi tumezungumza mbele ya waziri mkuu, hususan tozo za local government, serikali za mitaa. Ni kuombe waziri mkuu, wakati hizi bylaws zinapokuwa zinatungwa, basi ni vizuri kushirikisha viongozi wetu wa wachimbaji. Lakini swala jingine ni swala la TRA. TRA amekuja na mfumo wa 2%. Sisi tuna 7% kwenye royalty. Hatukatai kulipa kodi, tukatai kabisa kulipa kodi. Tunaamini kwamba kodi ndio maendeleo, lakini tunaomba TRA wasikurupuke kwa jambo hili, wasikurupuke kwa jambo hili. Tusiongeze mzigo, tujiulize kwa nini wachimbaji wadogo ilitolewa kodi na tukasema ni 7% peke yake. Uchimbaji wa madini ni tofauti kabisa na nishati ya umeme. Kwa hiyo tukikaa kwa pamoja tukajadiliana, tutaona ni kipi TRA achukue na kipi Wizara ya Madini ichukue. Na tukirudisha tozo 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 tozo, maana yake tutarudisha tena utoroshaji wa madini.
Kaimu afisa madini mkoa wa Singida Chone Malemo amekiri kuwepo kwa changamoto hizo na kuahidi kuzifikisha mahala ambapo panahusika.
Changamoto zingine zilizowasilishwa ni changamoto ambazo ni kubwa sana. Mimi ninaahidi kwamba zote zilizosema mimi nazibeba ili niweze kuwasiliana na mamlaka husika. Kwa mfano tozo za halmashauri, kwa kweli kumekuwa na changamoto kwamba ilianzishwa kama Iramba, iliwahi kuanzishwa tozo ya Nyayo Karage 30,000, Mwalo 30,000 kila mwezi, una nini? Na watu wetu walikuwa hawajashirikishwa. Tulipigia kelele, nadhani sasa hivi haiendelee, na tuliwaomba kwamba wanapokuwa wanatengeneza vitu vya namna hii basi watujulishe ili na sisi tushiriki kutoa maoni, kwa sababu sisi ndio wadau ambao tunaathirika zaidi na.
Nao baadhi ya wajumbe na washiriki wa kikao hicho akiwemo mwenyekiti wa wachimbaji mkoa wa Singida Bwana Robert Malando wakazungumzia kuhusu tozo pamoja na kodi hizo.
Mkoa wa Singida una changamoto moja tu ambayo naona utatuzi wake bado ni mgumu na ni mzito, kwa sababu pengine ni wa kitaifa. Sisi tunachimba miamba ambayo ni midogo, na tunapoichimba miamba tunaiweka kwenye mifuko. Tunapofika mahala sasa kwamba madini wanataka wachukue yale mawe wayachukue kama royalty, wakati royalty nyingine unakuja kulipa, wachimbaji wetu wanakosa ile neema ya kipato.
Idi Leonard Mwina ni mjumbe wa kamati tendaji FEMATA na ni mwenyekiti wa mkoa wa Tanga wa wachimbaji wadogo. Haya mabadiliko ya kodi ambayo walikuwa wanayazungumza kati ya TRA, Wizara ya Fedha kwenda kubadilisha taratibu za kikodi, sisi kama wachimbaji kwa kweli tunahitaji swala hili lipate muda wa kutoa elimu kwa wachimbaji. Kwa sababu gani? Kila kitu tunachokianzisha kinatakiwa kuwe kuna muda wa kutosha kuwapa wachimbaji elimu. Inawezekana wako katika njia nzuri ya kutengeneza jambo jema, lakini kwa wachimbaji lazima kuanze kushirikiana na chama cha wachimba madini cha mikoa na hatimaye taifa. Mimi kama mjumbe wa kamati tendaji, swala hili tumelipigia kelele na tuliona limeleta athari kule Kariakoo na sehemu nyingine. Sisi kama wachimbaji tunaomba serikali ichukue hatua za haraka kwenda kutengeneza kitu ambacho kina rafiki kwa wachimbaji.
Naitwa Alfred Anthony Mwaswenya, ni mwenyekiti wa wachimbaji madini mkoa wa Arusha, lakini ni mjumbe wa kamati ya utendaji. Ndio sisi wachimbaji tuko tayari kulipa kodi na tumekuwa tukilipa kodi nyingi tu, tozo za halmashauri na kodi za TRA, lakini tatizo zimekuwa nyingi.
Na wingi wake sasa unakuwa usumbufu kwetu sisi wachimbaji. Ndio tunasema basi serikali iangalie mazingira yetu, kwa sababu sisi bado ni wachimbaji wadogo na tunahitaji kukua. Hatuwezi kuendelea kuitwa wadogo wadogo, tunaifikiri kwamba baadaye tufike wachimbaji wa kati na kisha tu wachimbaji wakubwa. Sasa tukiwa na mlundikano wa matozo na kodi hatutakuwa, lakini tuko tayari kwa asilimia zile zinazokubalika. Tukikaa pamoja tutalipa kodi bila shida.
Naitwa Nene John Limo, natokea mkoa wa Manyara, ni mchimbaji wa madini. Kuna sintofahamu, kuna kodi, kuna tozo. Sasa halmashauri wanakuja na tozo zao, TRA wanakuja na zao. Sasa kwa wachimbaji imekuwa ni changamoto, lakini rai yangu ni kwamba kabla ya halmashauri hawajatoa hizi tozo zao, wangekaa na wadau waafikiane kwamba kodi hii inafaa au tozo hizi zinafaa, ili sasa atakapofikishiwa mchimbaji iwe ni tozo rafiki.
Kwa majina anaitwa Ramadhani Masudi, ni mwenyekiti wa wachimbaji wa wilaya ya Iramba. Kitu kimoja ambacho naiomba serikali, sisi tuna leseni zetu za miaka 7 7. Nilikuwa naiomba serikali sasa ikaweza kutuamini kutupa hata miaka 33 tukamiliki maeneo haya ili tuweze kukopesheka vizuri. Sasa hivi tunakwenda miaka 10 7 10 10, ni muda mdogo kabisa kuaminika katika mabenki.
Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea Mwesi TV. Pia usisahau kulike na kucomment.